Ni katika makazi yake sote Kipseting, wimbi la majonzi likiwa limetanda, uchungu wa kupoteza mali zake ikiwa ni pamoja na mbuzi 50 wanaodaiwa kuibiwa na kundi la majangili kutoka eneo jirani la Tiaty.
Mbuzi yangu naenda ya kwanza mbuzi 60 ya Kakiri mara ya kwanza. Ya pili nakuja Kakiri huko Santa, anachukua mbuzi 50 saa 12.
Wakati wa shambulizi, milio ya risasi ilisikika huku familia hiyo ikiwachwa na upweke baada ya jamaa wengine kutoroka. Kipseting sasa akitwikwa jukumu la kuwahudumia wazazi wake ambao ni wakongwe.
Anaenda nakumbuka na bunduki na bunduki na bunduki na bunduki. Iko nini shosho na kuko iko kitu na kukula na mtoto yangu hakuna kitu nasomesha kwa ofisi.
Sio tu Kipseting aliyeathirika katika shambulizi la hivi punde. Thomas Kibet ambaye ni mwalimu aliye na ulemavu wa kuona, vile vile aliwapoteza ng'ombe wake katika shambulizi hilo.
Kwa hivyo ninapozungumza namna hii, mimi nimepoteza wanyama kwa wakati huo wote huo. 78 wakati nilipigwa risasi nikapoteza macho, ng'ombe ilienda wakati hiyo nilikuwa mdogo. Mbuzi yangu yote ikaenda, ng'ombe ilikuwa imeenda, mbuzi sasa imalizika, ilikuwa mbuzi 200 na imeenda. Na mbuzi wote ambao imechukuliwa siku hiyo tarehe 18 ni 463, yangu ikiwa ndani. Wezi wote hawa wavamizi wanatoka Tiaty. Na si Tiaty yote, hapa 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 Lojomil, hapa Kisitei, hapa Katikit, mahali mpaka saa hii mbuzi iko.
Ni hali iliyowaathiri wengi. Grace Yatta ni mwathiriwa mwingine wa shambulizi hilo, hali ya upweke sasa ikimkodolea macho, kwani mifugo iliyokuwa tegemeo ya lishe kwa mwanao ilitokomea.
Mbuzi yote ikachukuliwa, tukabakishiwa chache, mbuzi kama 10 hivi, lakini juzi walikuja baada ya wiki moja tarehe 18. Walikuwa wanataka sasa vichwa ya watu pamoja na mbuzi, lakini bahati mzuri tulijaribu kiasi kuingia kwa nyumba na moshi ya hiyo mlio ya risasi karibu hata ichome nyumba, na wakachukua yote, na watoto wa mbuzi ambao tulikuwa tumebakishiwa walikuja kubeba. Ombi langu kabisa kwa serikali, nilikuwa nataka serikali watuangalie kabisa, watusaidie angalau mtoto apate chakula hata ile ya kunyonya, mimi nipate hata angalau wanisaidie.
Katika eneo jirani la Yatia, wakazi waliandamana wakiitaka serikali kuingilia kati ili hali ya usalama irejeshwe. Viongozi kwa upande mwingine wakisisitiza uchunguzi kubaini jinsi silaha za serikali zilivyopatikana mikononi mwa wahalifu.
Hii mambo ya silaha ikifungwa, wananchi hawa, hii mabunduki itakaa kavu na wananchi watakuishi kwa njia ya amani. Kwa sababu tukifunga mahali ambapo kuna risasi, then wananchi wataishi kwa njia ya amani. So mimi nataka kusema leo hii kwamba hii kitendo ambayo inaendelea katika Baringo North, hii kitendo ambayo inaendelea katika Mochongoi, ni lazima serikali wajitolee na kutangaza msimamo kama wako tayari kulinda mwananchi na mali yake ama hawako tayari.
Nyaberovina, Runinga ya Ebru.